Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA. PTVTANZANIA.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz. Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Lakini mimi kama Frida Amani ni msanii, so kama msanii nina haki ya kufanya kazi na yoyote yule.
Muziki wa hip hop sasa hivi umekuwa watoto wa kike ni wachache sana wanaofanya, na watoto wa kike kama umedelay tofauti na 2021 ilikuwa kidogo kuna kasi ya watoto wa kike walikuwa wanafanya poa sana. Kwa nini kinawapoteza kwenye industry ya bongo ya music?
Hiyo ya kupoteza umepimaje? Na kati ndo mwaka 2022 tumeingia, tuko mwezi wa au unapimaje hiyo?
Tumepima hata 2021 mwishoni, hatujaona ile mashambulizi kama 2021 mwanzoni.
Huo ni uongo na hujafuatilia, na ni vizuri sana kijana wangu ukawa unafuatilia kabla ya kufanya. Mwaka 2021 mwishoni, mimi na Imo Rosa Ree na kama nyimbo hata mbili, Tana na ngoma, sijui Chemical pia ana ngoma, mwaka huu tu ameanza na ngoma, so do research.
Sasa na kwa hizo ngoma zipo, lakini
Research bana, achana na hiyo topic kwa sababu hujapiga research. Haujafanya research.
Tumeona umeachia ngoma mbili. Tutegemee mwendelezo wa ngoma back to back mbili mbili, na kwa nini pia umetoa ngoma mbili kwa pamoja?
Okay, nimeachia ngoma mbili kwa sababu hichi kipindi unajua kuna watu kwenye sasa hivi wewe kwenye mahusiano uko vipi? Are you happy in your relationship?
Single.
Uko single, eh? Lakini ulishawahi kuwa kwenye mahusiano mpaka ukaachana. So unaweza kukuta ulikuwa na mtu unapendana, lakini unampenda ila ya kudeliver mapenzi yako. Kwa hiyo ukajikuta ni fala kwenye hiyo situation, na ndio maana nimeachia ngoma inaitwa Fala Mimi. Lakini kuna saa unakutana na mtu mnapendana na mnakuwa right kwa ajili ya kila mtu, so inakuwa I got you, na ndio kitu ambacho kimetokea. Nimeachia ngoma mbili kwa sababu najua kwenye mahusiano kuna watu wana furaha, kuna watu hawana furaha, so nimeamua kuwashika wote. Yes.
Kwa nini watoto wa kike kwenye industry ya hip hop wanaishi kwa makundi? Yaani hata kama urafiki hai poa imepita. So hawana ushikamano kama hip hop wa kiume.
Wewe unajuaje hiyo?
Tunaona mara nyingi sababu ukikata kujisikia kwenye
Umetuona wapi? Wewe mimi umeshawahi kuniona wapi na msanii wa hip hop wa kike? Umeniona wapi?
Sasa umeona hiyo? Yaani wenyewe tu hampendani hao.
Wewe ndio hujawahi kuniona, ila sisi tunakaa tuna hang, tushai kufanya vitu vingi tu kwa taarifa yako. Mwaka jana tumeingia studio mimi, Rosa Ree na Chemical, haufanyi research. Do again.
Lakini hiyo kila mtu aliingia kimpango wake na programu hiyo ilikuwa ya mtu.
Au watu kuingia kwa upande wake unaona sasa ufanyi research. Mimi, Rosa Ree na Chemical tuliingia studio sehemu hii moja na tukafanya rekodi pamoja. Do research.
We.
Fanya research.
Mpaka leo hamna tena collab nyingine.
So ulitaka collab hiyo wenyewe hujaisikia imetoka au vipi? Kwa hiyo subiria vitu vizuri havitaji haraka.
Kwa tusubirie nini sasa? Kuona collab pia za nje kwako wewe?
Mimi nitasubiria next time unanifanyia interview utakuwa umetafuta, umedig deep afu kaniuliza maswali nitakujibu kwa kusikia raha sana. Leo achana naye. Usiku mwema.
We, kwa sawa tutaachana, lakini na moja ili hapa. Hii gari watu wananiuliza kapewa na nani?
Basi na habari ya gari bana.
Hii gari ni ya umenunua au umepewa na kampuni ama kuna mtu binafsi?
Hapana, ile gari nimeandika nini pale? Gari yangu, sijapewa na mtu wala kampuni, it's my car. Nimepambana mimi, nimepata gari yangu.
Miaka mingapi umesota paka bwana da hiyo?
Sijasota, usitengeneze kusota bana, sijasota. Kikawaida kila kitu kina wakati wake. Sasa hivi ni wakati wangu wa mimi kuipata. Inawezekana hata hapo zamani kuwa kuna namna ya kuipata, lakini haikuwa wakati sahihi. Na mimi siamini katika kusota, mimi naamini Mungu anatubariki kwa muda sahihi. So vyote hivyo unavyovipitia nyuma, hata kama wewe katika haso zote unazozipitia, ni sehemu yako kupitia ili ukue. Leo ukipanda daladala, kesho ukipanda gari lako utaliheshimu kwa sababu it's only right. Na sio kusota, kwa sababu kuna watu ambao hawajawahi kabisa kununua magari maishani mwao mpaka hatuko nao tena. Walisota kwamba wanataka kusema msota maisha yote. No, there's days ambao walikuwa wana furaha. So kwenye maisha kila kitu kinaenda na timing.
Wanasema mziki wa sasa hivi viewers, mwenye viewers wengi ndio anafanya vizuri, tunaamini hivyo. Wewe pia unaamini hivyo?
Mimi siamini mziki wa kwenye viewers. Mimi naamini mziki wenye target, nani unataka kumshika. Unaweza ukawa na viewership kubwa lakini sikuletee pesa. Lakini unaweza ukawa na viewership ndogo ila imefikia watu sahihi ambao ukifanya nao kazi Wanaweza wakaleta vitu, ukapata endorsement, ukaonekana tofauti, ukafika sehemu fulani, na hicho ndo cha muhimu. I think watu wengi sana, kwa sababu viewers hata ukipima hela yake ni ndogo, lakini if you get an endorsement kwa kazi unaoifanya, watu wengi sana watakapokuona na ile endorsement inakuingizia wewe pesa, that's growth. So cha msingi kwenye maisha, mimi naamini kusona channel yako mwanangu inavyozidi kukua taratibu, unavyozidi kuonekana na watu wengine, na ukibeba content ambayo wewe personally unaiaminia, lakini pia ikawa ni content ambayo ni rahisi watu kuikubali, kuna vitu vingine vitakuja zaidi ya viewers.
Unaamini kwenye kiki?
Hapana, siamini kwenye kiki, ila inategemea na kiki. Kiki ni kusema tu nao, ni kama kuwasha tu jambo, yani sio kitu kibaya. Kiki ni kumchangamsha tu akili za watu, sio kitu kibaya, ila siamini kwenye hiyo, sijai kuitumia.
Tumeona mapresenter wengi sasa hivi wamekuwa machawa au wasemaji wa wasanii. Kwako wewe umeona ni sawa presenter kuwa msemaji wa msanii mtu mwingine alafu pia ni bado ni presenter?
Kila mtu ana target yake kwenye maisha, kama hiyo ndo target yake, well and good for them.
Tuende kwenye mirabaa. Nitegemea nitaona watoto wa kike sana kwenye mirabaa pale wakitangazwa, pia wamechukua hata shilingi kadhaa ya kujisogeza kufanya ngoma nini, maisha yaendelee. Pia sijaona msichana yoyote kuitwa wa hip hop kwenye mirabaa. Wewe unaiongeleaje mirabaa?
Sasa miraba pale walikuwa hawaiti kila mtu, lakini ukienda BASATA miraba yako ipo. Mi nimeenda na mraba na hao wengine wa hip hop, I'm sure wakienda watakuwa na mraba, as long as uko unacheza maredioni na ngoma zako zilikuwa kwenye hiyo quality na zimesikilizwa sana, na zile sehemu ambazo wanakagua mraba unapata.
Kuna mtu alicomment au watu wana comment na baadhi ya wasanii wanakaa chini chini wanaongea, unakwambia mirabaa hiyo tofauti na wanavyofikiria wao. Ina maana mirabaa wanavyodai ni midogo au ila ni ndogo, tofauti na kazi zao ni kubwa sana na zimesikilizwa sana, wanabado wanapata pesa ndogo. Vipi kwako wewe, ni sawa ulichokipata na nyimbo zako unazozitoa?
Mimi sasa unajua mimi sipendagi kuzungumza negative kwenye kitu kipya kwa sababu ndo kwanza kimekuja. Nadhani watakavyoendelea kutakuwa kuna mchakato mzuri zaidi, watazidi kuifanya iwe sahihi zaidi, lakini for now at least watu wanalipwa, wasanii wenzetu wa nchi za nje huko wanalipwa, they've been paid for a very long time. Sisi tu ndo tunakuwa hatujalipwa. Sasa nao tuna nafasi ya kulipwa, so mtu akifanya kazi yake vizuri atapambana pia kuipromote vizuri kwenye radio na media, kwa sababu media ndo zinapitisha ni ngoma ngapi zimechezwa, ndo zinazosainisha miraba. Yes.
Ngoma zimetolewa nyingi sana mwaka 2022. Yes. Ngoma zipo nyingi sana. Unazipa nafasi ngoma yako kwenye ngoma za hip hop pia zimetoka nyingi. Unaipa nafasi namba ngapi ngoma zako ambazo zitoa mimi kabisa hizi zitasumbua jomba kama kawaida?
So kwenye habari ya nafasi, I'm not gonna look at it, lakini ndo mimi niwaambie tu nimeachia ngoma zangu mbili na naamini zitafanya vizuri. Watu waendelee kunisupport kwa sababu naheshimu kitu wanachonipa. Yes.
Watu wanaamini ukiimba hip hop lazima uvae kidume dume, yani lazima ufanye kidume dume. Vipi kwako wewe? Mbona unaona mtu anavaa kidume ki hip hop, yani anachosema bwana mwanamke akiimba hip hop ngumu lazima avae kidume, yani na mimi aonekane niga. Lakini kwako ipo tofauti. Kwa nini umekuja kwa insem hiyo hapo?
Mimi ni mwanamke na mimi ni mwanamke mrembo tu, lakini pia sihitaji kuwa mwanaume ndo nifanye kitu ambacho nakifanya. Mimi naamini ni very talented kwenye kitu changu. Ngoma yangu wanaoipenda sana watu inaitwa Madam President. Naonesha ule wanawake wangu nilioko nao na nafasi yangu kwenye hii rap, na bado ikakubalika. So ni nzuri kwa mimi kuwa mwanamke na kuendelea kufanya ninachokifanya.
Kwa Madam President kuna mstari mmoja nimeona kuu. Kuna wanaume ambao watakutubu kwako hata aje na vesi gani watatubu kwako, na umeonyesha ni wanaume wote watakaa chini watakusikiliza wewe. Lakini pia kuonekana kama disi kwa wanaume wanaofanya hip hop au maniga wanaofanya hip hop, yani umewakalisha kama disi fulani, umewadisi bwana, nyinyi hamna lolote, yani mimi ndo madamu wenu. Kwako wewe hujawahi kufikiria hiyo?
Mimi target ya Madam President haikuwa kumdisi mtu yoyote wala kudisi wanaume. Target ya Madam President ilikuwa ni kuinspire mabinti wa kike kwamba wanaweza kufika sehemu yoyote, na kufika sehemu yoyote ni kushinda pia hata maneno ya watu kwamba hautofikia kitu hichi, wanaume ndio wanakifanya zaidi. Lakini sijamsema straight wanaume fulani, no. Target yangu ni kuwa-inspire mabinti wafike mbali.
Usije kuona umeweka wazi mahusiano yako au public ya maisha yako zaidi mitandaoni, tutapiga picha hii leo, tutapost studio. Kwa nini wewe ni msiri sana Mdipo?
Mimi nakusubiria wewe uniweke kwenye bango nikakutangaze mwanangu kwamba mahusiano yetu yako vizuri.
Wacha we.
Wacha.
Lakini kama mama yetu kaua sana ile kuweka kwenye bango.
Hongera sana kwake, hongera sana, ameonyesha upendo wa dhati.
Upendo.
Yeah.
Kitu gani cha tofauti pia baada ya hizi ngoma mbili tutegemee kutoka kwako?
For now tu focus na ngoma zangu mbili, tusubirie video, content ni ya tofauti, kila kitu kilichopo mule ndani, yes, hicho tu.
Kwa nini tuone wanawake wa hip hop kimataifa kabisa? Alafu sasa napenda kukuulizaga sana. Unaniambiaga wewe ipo siku utafika. Lakini hatuoni, tunaona Diamond peke yake anatuwakilisha sana vizuri. Kibongo bongo hip hop hatuoni mtu ambaye anaweza kufika kwenye ile level tujivunie ya sasa hivi kuna hip hop na bongo flava wanafanya kutuwakilisha vizuri, bado wa Nigeria waamini au nchi zote waamini kama bongo kuna vitu ambavyo ni vikubwa sana. Kwa nini hakuna watoto wa kike wanaofanya vizuri?
Taratibu, lakini naamini watoto wa kike wako wengi tu wanaofanya vizuri nje, hata kwenye hip hop wako vizuri. Rosa Ree amekuwa nominated kwenye tuzo kibao, so still ni process nzuri, so yeah, tuendelee kusubiria.
Shida ya collabo nje ni hipi? Tatizo ni nini? Mbona tuone collabo za nje, hata wasanii nje kuja kwetu sisi kutoa bwana yeye nataka collabo na mtu fulani wa hip hop anafanya poa sana, hatuone. Hata nyinyi kwenda mbele bwana, nataka hata na wa Kenya tu bado hatuoni. Tunatamani kuona hii mipaka. Ndio nimekuuliza lini tutakuja kuwakilishwa na watoto wa kike kwenye hip hop kama kipindi hicho cha kuna ZB bwana, ukisikiliza bongo kuna mademu wanafanya vizuri sana kwenye swala la hip hop. Vipi kwenu, afu mpo vizuri sana?
Okay, collabs mimi tayari nishafanya collabs za nje. I did a song with King Kaka, nishafanya na watu wengi sana outside. Na ngoma nyingi ambazo tu hazijaachiwa, tuzisubirie huu mwaka ambazo nimefanya nje. It's just timing. Yani muda ukiwa ni sahihi fresh tutaziachia.
Hivi msanii hawezi kuwa bora bila chawa?
Sijui mimi, sijui, mimi sina chawa.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.